Tumia media kuweza kutangaza tafsiri hizo, tumegundua kama ni changamoto. Kwa hiyo inaonekana labda BAKITA peke yake ndio wanatoa tafsiri za maneno, lakini nataka niseme Mheshimiwa, kupitia umma huu hata BAKIZA wanajitahidi sana kutoa tafsiri za maneno, lakini bado hatujaweza kutumia vyombo vya habari ipasavyo. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwashajihisha wanahabari kuweza kushirikiana sana na BAKIZA. Kwa hivyo BAKIZA msiwe wavivu, mjitume kushirikiana nao ili waweze kupata tafsiri ya maneno kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu vyovyote itakapokuwa, kwa mujibu wa historia, Kiswahili cha Tanzania bara na Kiswahili cha Zanzibar japo kidogo kitakuwa kina tofauti zake. Kwa hivyo tutajitahidi kushirikiana kwa pamoja, mwisho wa siku Kiswahili cha Zanzibar kiendelee kubaki, kwa sababu hapa ndio chimbuko la Kiswahili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, nisizungumze mengi nikafilisi hotuba yako uliyokuja nayo. Naomba kwa heshima na taadhima nikukaribishe Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.